Right, welcome, welcome, welcome to Jamdoz TV. Jamdoz TV is the number one Migori online TV, whereby we promote talent to the next level. I'm telling you that we nurture talent. We give information every day as they unfold. I'm telling you today, I have a special guest in my studio and is right here with me, Mr. Opuk Margi Salamanda. Opuk, how are you, my friend?
Yes. I'm good. I'm good. Yes, bro.
Yeah, I'm also good. Yeah, I'm very good.
Long time.
I'm stable.
I can see.
Yeah, nakula vizuri bana.
Unakula vizuri.
Yeah, Mr. Opuk, I want you to speak with the fans outside there and you will need to explain more information about you. Weka watu pia wajue unatoka wapi, Opuk.
Umejua shida ni though Kiswahili ni ngumu kidogo lakini tutang'ang'ana nayo.
Bas, sema sasa jina yako vizuri.
Tutang'ang'ana nayo.
Ng'ang'ana nayo sasa Kiswahili. Chapa Kiswahili lale sasa.
Kwa jina langu mimi naitwa Opuk Margi Salamanda. Hiyo ndio jina najulikana nayo. Lakini kuna wengine wananiita MC Opuk.
MC Opuk.
Unajua Opuk Margi Salamanda hiyo ni Kijaluo.
Yeah.
Margi Salamanda.
Yeah.
So inamaanisha mimi ni Opuk wa kina Salamanda.
Salamanda. Opuk Margi Salamanda. Hiyo ni kwa Kijaluo.
Hiyo ni Salamanda.
So Mr.
Yeah.
Opuk, unatoka wapi?
Mahali nimesaliwa, mimi nimesaliwa huko Migori.
Yeah.
Mimi nimelelewa Migori. Mimi nikagrow Migori kabisa mpaka nikakuwa kijana mkubwa kama hii.
Ukaishi Migori.
Nikakuwa tu kijana mkubwa tu kama unaniona hivi.
Bado unaishi Migori, unaishi Nairobi, Kisumu au wapi sasa?
Nilijaribu kuishi Nairobi lakini maisha ilinichanganya.
Corona ikakurudisha nyumbani.
Corona ikanirudisha. Kazi hakuna lakini sasa hii niko Migori.
So ningependa pia nikuulize Mr. Opuku, ulijuaje Jamdoz TV?
Hii Jamdoz TV nimesikia watu wanaiongelea sana. Na naona kwa magazeti imeandikwa Jamdoz TV, it's an online TV.
Yeah. Yeah. In fact, number one Migori Online TV.
Nikasema Mungu amenionekea.
Ufike.
Nifike ili nionyeshe watu kipaji ninayo.
Yeah. Bas, mimi nafurahi sana nakwambia Jamdoz Talent Talk is the best platform, as I usually inform my friends outside there who have subscribed to my YouTube channel. If you know that you have not subscribed to this YouTube channel, please do so. Subscribe to my YouTube channel, please. Let this channel grow. Let it grow. And if you are ready or willing to come for an interview or a talk show, just come. You are highly welcome. Mr. Opuk, I'm glad to host you today.
Yes.
But my friends outside there, they want to know which type of talent do you have na uligunduaje talanta yenye uko nayo na imekusaidia vipi? Hizo ndio nataka uambie. Angalia kamera.
Kwanza kabisa mimi nimemaliza shule class 3.
Maliza class 3.
Mimi sijaendelea sana.
Yeah.
Nilimaliza shule class 3.
Class 3.
Class 3. Hapo ndo niliwacha.
Kana flow.
So nilijaribu kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana.
Uko.
Ikanikataa.
Yeah.
Masomo ilinikataa.
Yeah.
Ndo nilijaribu kuangalia kipaji, nikagundua kipaji ninayo. Kwa sababu huko nyumbani maneno niliyo yasema ama anything yenye nilijaribu kusema ilikuwa tu ni kicheko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naona kicheko kila mtu, kicheko kila mtu, kicheko kila mtu anacheka.
Yaani ukiongea kidogo watu wanacheka.
Yaani nikiongea tu sijui kama ilikuwa Kiswahili yangu mbaya ama nilikuwa mbaya. Unajua, so sikuelewa kitu wanacheka.
Yeah.
So kidogo kidogo nilikuwa najaribu kujua kumbe kitu nasema ni funny.
Yeah. Ni funny. So you realize ulikuwa funny ukiongea. By the way, so from that ndio sasa ukagundua unaweza kuwa mtu wa mchesho, yani mchekeshaji hodari I mean.
Kuna kitu ilikuwa inafanyika huku kwetu.
Yeah.
Na hiyo watu walikuja wengi. So nilijaribu kwenda kwa kushika microphone.
Yeah.
So wakati nilishika microphone kama huu,
Shika mic, shika mic. Yeah.
watu walikuwa wengi. So nilikuwa nawapatia story nyingine ya shosho yangu.
Yeah. Yeah.
Unajua shosho yangu amekuwa akiniita bwana, amekuwa akiniita bwana.
Yeah.
So siku moja shosha ananiuliza, "We bwana, Opuk Margi Salamanda."
Opuk, Opuk. Margi Salamanda. Shosho.
Shosha ananiuliza, "Kwani wewe utaoa lini? Unapita." Shosha ananiambia, "Wewe Opuk bwana unapita, oa.
Oa.
Oa unapita."
Anakulazimisha kuoa.
Ananilazimisha kuoa.
Umri pia haijafika ama ilikuwa imefika?
Ai, ilikuwa inataka kufika kidogo.
Yeah.
So nikamwambia shosho yangu, "Shosho, unataka nioe? Na si unaniita bwana? Si wewe basi ni bibi yangu.
Nioe tena na.
Nioe tena nani?" Unasikia?
Yeah.
So nikamwambia shosho, mimi siwezi oa.
By the way hapo na mimi. So ulikuwa unataka show za kwe.
Si ananiita bwana.
Hapo leo umenichekesha haki ya Mungu.
Umejua huko kwetu.
Yeah.
Anasema jaoda.
Jaoda. Sasa hii ni kwa Kijaluo.
Kwa Kijaluo wanasema jaoda.
Yeah.
Mashosho wanasema jaoda jaoda. Unajua si wewe ndio bibi yangu sasa. Unajua jaoda inamaanisha bwana yangu.
Yeah, ni kweli. Yeah.
So nikapiga hiyo story kwa watu, watu wakacheka.
Ilikuwa sasa kwa platform kubwa.
Platform watu wako wengi. Na unajua nimemaliza class 3.
Yeah.
Bado mimi kidogo.
Alafu hii time wacha nikuulize tu. Hii time ulimaliza class 3. Oh, ukaacha shule class 3. Ulifanya nini kutokea wakati huo mpaka almost from class 3 uende class mpaka ufike class 8? Sasa hapo katikati ulikuwa unafanya nini? Juu ulikuwa mdogo, hata hukuwa na umri wa kuoa.
Na ni ukweli.
Because unajua shule wameweka mtu akianza class 1 ili ufike class 8 already utakuwa na ile umri at least sasa umeanza kujua gundua mbaya na kizuri, si ndio?
Ni ukweli.
Sasa we mbona sasa hii wakati wote Mr. Opuk Salamanda, you are so funny. Yeah.
Hapa venye nilitoka shule. Sikuwa nimetoka shule juu ya kitu mbaya ama kitu kizuri.
Yeah.
Si nimekwambia masomo ilikataa.
Yeah.
Inamaanisha fee ilikuwa.
Yeah.
So pesa sio shida. Pesa ilikuwa.
Pesa haikuwa shida.
Pesa haikuwa shida.
Yeah.
Pesa ilikuwa mingi sana.
So Opuk, wewe kama umesema vizuri, wewe ni comedian, si ndio? Na unajua comedy sahii iko kuna changamoto mpaka mtu apitie ili ukuwe comedian. Ni changamoto yapi we mwenyewe ushai kupita? Juu najua nilikuona mara mingi kwa social media, YouTube channel yako, YouTube channel ya Opuk Margi Salamanda ama inaitwa
Yes, it is MC Opuk.
MC Opuk, MC Opuk kwa YouTube, Facebook,
Facebook ni Opuk Magi Salamanda.
basi Instagram,
Instagram Opuk Magi Salamanda.
TikTok,
TikTok MC Opuk hyphen ama inaitwa hyphen 1.
hyphen, yeah, sema tu hivyo. Yeah. One.
Yes.
So Opuk Margi Salamanda ako pale YouTube, ako kila mahali online. Na mi mwenyewe kama Jamdoz nimemuona mara mingi sana akifanya vituko zake na ucheshi, na ndio maana leo nimesema tukae na yeye at least ani explain, aniambie mambo amefanya. So Opuk, ni shida gani wewe umepitia kwa kufanya mambo na comedy?
Umejua nimekwambia mimi ni comedian na pia ni MC.
Yeah. Yeah.
So unaweza pata mtu amekuita kwa uende utangazie yeye road show ama duka anauza vitu, birthday, anakuita mzuri tu.
Yeah. Road show tuseme kitu kama hiyo. Hizi ma public events, duka, birthday parties, yeah.
Sasa changamoto ni, shida ni unaweza piga show vizuri ama umalize hiyo kumtangazia vizuri.
Yeah. Yani zile shida sasa. Event, yeah.
Sasa shida ni malipo.
Malipo bwana. Kama mko pale nje bwana, mnapenda kutuita kama ma MCs. So unajua tumeongea kwa mambo na changamoto mingi yenye watu wamepitia. Tunajua kama ni MC au watu wanakataanga kulipa kama mtu amemaliza. Lakini unajua hizo ni kawaida. Unaweza pata kama wanakosa kukulipa, lakini unajua jina yako imeenda juu. Wakati mwingine tena najua mtu anaweza kukuita mahali na upate kazi. Naweza kuhimiza tu wale watu wenye wako pale nje, wenye huwa wanatupeanga kazi kama ma MC, tafadhali. Unajua mtu wa MC ni mtu wa kuongea sana, na unajua sauti. Nafaa mtu at least unampea kitu hata yeye ana appreciate. Talanta yenye huyu jamaa ako nayo ni talanta ya kuwa comedian na pia ni MC. Ukiwa na any event, please just call Opuk. Namba yako ya simu tafadhali.
Namba yangu ya simu ni 07 40 63 67 30.
07 40 63 67 3. Unaweza rudia kwa kizungu sasa.
Okay, Kisungu.
Kuna wasungu hapa, usidhani hao watu wenye Yeah.
Oh. Wacha nijaribu Kisungu. 07 40 63 67 30.
07 40 63 67 30. Please, please, please check out mambo na Opuk Margi Salamanda. Unaweza kuambia watu nini, Opuk?
My friends, hapa nje tuko na watu wenye wako na kipaji tofauti tofauti. Make good use of that your talent. Usikae nje na uko na kipaji. Unaweza chekesha watu, unaweza piga boli, unaweza kimbia, unaweza fanya tu vituko vingine, unaweza imba na pia vitu vingine. Talanta inalipa.
Talanta inalipa bro, talanta inalipa. Lakini kuna watu wengine talanta haijakubali. Endelea tu.
Kwa sababu ukisha realize uko na kipaji, enda tu hii simu, piga hata kapicha, piga hata weka, shika hata ka video ingine kadogo, peleka kwa mitandao. Unaona? Umejua watu wengine wanafikiria usipokuwa na kamera umeishiwa.
Ni ukweli. Yeah.
Usipokuwa na pesa umeishiwa.
Umeishiwa. Yeah.
Hapana. Omba hata mtu simu.
Chukua video.
Chukua video.
Angusa Facebook, YouTube, kila mahali.
Angusa tu, angusa tu, ujui mwenye anaona.
Yeah. Pengine Mungu anaona.
Labda President Uhuru anaona.
Hey. Labda Raila anaona. Yeah.
Utastuka amekupigia simu.
Hello Mr. Opuk.
Uko wapi?
Kuja. Kazi iko hapa Nairobi. Ingia hapo kwa national government. Kwa upande wa kushoto kuna hao watu wanakaaga hapa, ni watu wa talent. Weenda uchekeshe watu. Asante sana my friends, my fellow friends, man, please on tell these people to subscribe on your channel at the same time on Jamdoz. Imeandikwaje?
Hii ni Jamdoz TV.
This is Jamdoz TV platform. Please, kama uko pale nyumbani tafadhali unaweza fika kwa TV yetu, na pia don't miss to subscribe on this channel and make sure umesubscribe kwa YouTube channel ya Opuk, MC Opuk, MC Opuk. Tafadhali subscribe and support talent, kwa sababu usipo subscribe kwa hiyo YouTube channel it won't grow. Please let us support our own Opuk Salamanda MC. Naweza pia kumuita kwa hiyo namba yenye yeye mwenyewe alisema. Mimi nawashukuru sana kila siku kwa sababu mmependa kutupea motisha na morale. Asanteni sana na karibu tena kwa wakati mwingine.
Bro, I appreciate.
Thanks, thanks a lot bro.
Na pia nime appreciate Jamdoz TV.
Yeah.
Naona unaendelea fiti. And just keep on. And may God bless.
Asante.